Mtu yoyote pamoja, manake mtu yoyote yule ambaye anafuatilia mpira wa Tanzania anafahamu kwamba operations za klabu ya Yanga kwa asilimia kubwa tu zinaendeshwa na GSM. Wao ndio wanafanya usajili pale.
Operation vipi? Kwa sababu Yanga ina uongozi pia hapo, ina uongozi, ina secretary.
Yes, ina uongozi lakini twende taratibu. Yes, twende taratibu. Secretariat imehusika vipi na usajili wa klabu ya Yanga?
Ndio. Secretary, wewe umeshawahi kuuliza hiyo swali? Lakini kuna kamati pia, kuna kamati ya
Anayejua hata ambaye yuko nje.
Kamati ya usajili.
usajili ambayo unayemtaja huyo ni yupo kwenye kamati ya usajili.
Lakini tunaona nani?
Engineer.
Engineer ndio.
Engineer yuko kwenye kamati ya usajili, sio?
Mwenyekiti wa kamati nadhani
Na and the same person yuko GSM pia. Ndio hilo kwamba uwepo wake pale kwenye kamati. Lakini mtu huyo huyo pia yuko huku kwa dhamini. Sawa. Kwa hiyo inawezekana labda kuna mtu
Kwa hiyo hiyo itaathiri nini?
ndio hayo mambo hawa watu wa FCC wanaona kwamba kuna viashiria vya kukosekana kwa fairness katika ushindani.
Wewe ni miongoni mwa waliopiga hodi FCC.
Hapa mi siwezi mi wala hata yanihusu haya kwa sababu sasa si mtu yoyote ambaye analitazama hili swala ataona tu.
Wewe hujaenda kushtaki. Mbona hizi hoja unazitoa hapa?
Mtu yoyote ambaye anaangalia ataona, kwa sababu wachezaji wakisajiliwa tunaona mtu anayeshika jezi pale.
Naam, tumeisikia hoja ya Jeff, ameijenga hoja yake.
Ya Jeff. Mimi Maulid, kitu ambacho nataka nimuulize Jemedari, labda anaweza akatusaidia hapa.
Ndio. Nani?
FCC mara nyingi sana huwa wanatokea pale ambapo jambo linapokuwa tayari limeshafanyika au limeshatokea. Yaani kitu ambacho mimi najaribu kuwaza kabla ya haya mambo kufanyika, hakuna haja ya wao kushirikiana na hizi klabu ama kampuni ambazo zinaingia katika mpira wetu, ili kama kuna lolote waambiwe kabla ya kuja kufanyika, alafu ndo FCC nao wanaibuka hapa.
Ukimsikiliza mkurugenzi wa FCC anasema wao ni kama mahakama, sio ambapo watu wanakwenda kufungua kesi.
Ndio.
Hata kama kesi haina msingi, huwezi kumwambia mwenyewe kwamba hii kesi haina msingi mpaka utakapoisikiliza, utakapoipitia kwanza, ndio utasema kwamba hii kesi iliyofunguliwa haina msingi.
Okay. Haina msingi.
Sasa kama wao ni kama mahakama, ni kwamba mahakamani yanapelekwa mashauri ambayo yameshatokea tayari, si ndio?
Okay.
Lakini pia mimi naamini yanatokea kwanza, watu wanakwenda vibaya kwa sababu ni tume ya ushindani. Washindani wa ile kampuni nyingine ndio wanakwenda kupeleka malalamiko kwamba jamani, kuna hiki kitu kinafanyika hapa, lakini hapa hakiko sawa sawa.
Hakiko sawa.
Lakini kama ulifuatilia mambo ya Simba, FCC walikuwa involved tangu huku chini chini mpaka siku ya mwisho walikuwepo, walikuwa sehemu ya watu ambao waliwakilishwa pale wakati wa kutoa ile hundi ya bilioni 20. Mtu kutoka FCC alikuwepo. Sio kwa hiyo nataka kusema kwamba sio kila shauri FCC wanakuja mwisho au wanakuja baadaye limeshakamilika. Kuna wakati wanaingizwa mapema kabisa kwenye huo mchakato.
Kwa sababu hilo la Simba kama unakumbuka pia waliambiwa hawajaenda vizuri, wanatakiwa wafuate taratibu, waanze tena upya, unakumbuka pia?
Yes, waliambiwa, lakini wakafuata utaratibu mpaka pale ambapo FCC na wenyewe walikuwepo wakati wa kutoa ile hundi ya bilioni 20. Kwa hiyo nadhani kuna maeneo mengine
Kwa la Simba lile lilikwisha lile.
lile kwa maana ya mpaka kutoa bilioni 20 na FCC walituma mtu wake pale na mimi nilikuwepo pale, mtu wa FCC anatambulishwa, maana yake lile lilikwisha.
Kwa hiyo limekwisha na Simba wameshaanza nini, yanaendelea.
Mambo yao yanaendelea.
Kwa Simba wako
Yanaendelea mpaka wapi? Kwenye level ya FCC nafikiri limepita.
maana ndio ilikuwa level hiyo tu, kwani kuna level gani tena?
Yes. Kwa hiyo kama kuna jambo jingine huko
Na hakuna level nyingine.
Hakuna.
linaendelea, hilo ni la kwao.
Lakini kwa hili pia kuna haja kulifuatilia kama ambavyo tumemsikia hapo kiongozi wa
Maana sasa
Ili la GSM.
FCC ya Young Africans na GSM.
Unajua mimi nataka kumuunga mkono Jeff sehemu moja tu kwamba unajua kuna sehemu ambayo inakanganya ni sehemu ndogo tu, na ndio ambayo wadau wengi wamekuwa wakiizungumza pamoja na mimi kwamba anachokisema Jeff kinaleta mantiki eneo gani.
Ndio.
Young Africa ni taasisi inajitegemea na GSM ni taasisi nyingine inajitegemea. GSM kudhamini Young Africa, kudhamini ligi, kudhamini timu tatu, nne au tano, wala sio dhambi. Inaweza kadhamini inavyotaka yenyewe. Shida au mkanganyiko unaingia ni pale mdhamini aliyedhamini timu nne, tano au timu zote, alafu anapojiingiza kwenye uendeshaji wa shughuli za kila siku za timu moja au mbili.
Ndio.
Sawa, maana yake ni kwamba ni kama vile wewe umechagua sasa, hii ndio timu yangu mimi naiendesha mwenyewe na nyinyi wengine na wadhamini. Sasa wewe kwa sababu hii ni timu yako, utakapokuwa unacheza na timu zingine Watu wanaanza kuhoji kutakuwepo na ushindani wa ulio sawa, kwa sababu Jeff hapa amesema, tumemsikia Engineer Hersi, yeye ni mkurugenzi kule GSM, mkurugenzi wa uwekezaji, lakini ni mjumbe wa kamati kama mbili hivi, si mwenyekiti kamati gani na nyingine ni makamu mwenyekiti.
Mkurugenzi wa uwekezaji.
Hizi ni kamati za kisekta za klabu ya Yanga, sawa. Wewe ni mkurugenzi huku, lakini huku ni mjumbe wa kamati, na huku kwenye ukurugenzi wewe unaidhamini hii klabu, unadhamini na klabu zingine. Wakati Yanga wakiwa kwenye mikataba na taasisi nyingine, wewe unakuwepo kama sehemu ya Young Africa. Lakini GSM wakiingia mkataba na Yanga, wewe unakuwa sehemu ya GSM. Sasa hapa kunaingia mkanganyiko. Sawa? Ukiwa Young Africa wanasajili, wewe uko unamsajili mchezaji wa Young Africa, wewe ndio uko pale na mkataba, nyinyi maana yake ni mchezaji wa Young Africa, nyinyi Young Africa mmemsajili mchezaji, mmeingia mkataba na kocha. Tumemsikia mpaka juzi hapa mchezaji wao mmoja anaitwa Ucho anasema yeye ana mkataba na GSM, huyu ni mchezaji wa Young Africa na sauti yake ipo. Sasa mchezaji wa Young Africa anakuja na yes, Mimi nayo hiyo sauti nimesikia.
Mimi sijaisikia hiyo sauti.
Anakuwaje na mkataba ambao anautaja ni wa GSM? Tulimsikia, twende kidogo kidogo. Tulimsikia mchezaji wa Simba wa sasa akiwa Yanga, Bernard Morrison alikuwa hapajui hata Young Africa, lakini anapajua ofisi ya GSM. Jeff alikuwa anataja kampuni moja ya michezo ya kubahatisha. Inadhamini Yanga, inadhamini Simba, inadhamini Namungo. Sawa, kwenye ligi ilikuwa inadhamini na Singida by then, sio? Lakini kampuni hii mkurugenzi wake wa uendeshaji aliwahi kuwa mwenyekiti wa Young Africa na hajawahi kwenda Young Africa sasa ambapo anadhamini sehemu zingine zote, akaenda kufanya shughuli za Young Africa za pamoja. Na ukimuuliza hapa kwetu tulikuja tukamuuliza, anasema mimi ni mdhamini. Kwa hiyo shida ni moja tu, watu wa GSM wafanye shughuli za GSM, watu wa Young Africa, kwa sababu Young Africa ina viongozi wa kuchaguliwa na ina viongozi wanaotokana na secretariat, wanatosha kufanya kazi za Young Africa, wazifanye kazi zao. Hii contradiction ndio watu wanapokuja kusema hapa hakuna fair competition. Hii inatengenezwa tu, watu wabaki kwenye majukumu yao. Chagua upande mmoja tu.
Yani unajua, sasa, Kite, Mimi sasa unaona hivyo unavyozungumza Jemedari pamoja na Jeff, lakini unakuja kufikiria hao Young Africans kwani hawajui wanachokifanya?
baki upande huu, acha. Wanajua.
Wanajua. Hawajui kama wanashirikiana na GSM.
Inawezekana hawajui.
Alhitaji hanith lau kana rijalu shay. Ukiwa na uhitaji wewe unakuwa mnyonge. Young Africa hawana kitu. Huo ndio ukweli ulivyo.
Kama tayari wameshakubaliana wenyewe, wamekubaliana wenyewe, maisha yanaenda vizuri, Timu inapata
Sasa ukikubaliana, Ngoja basi. Nimemsikia Hersi hapa, ndio unakokwenda wewe, kwamba tunataka timu zinatakiwa kudhaminiwa, sijui nini, tumetoka huko, kuna udhamini, unajua sasa timu zinatakiwa kudhamini, yes, lakini kwenye utaratibu. Hata nyinyi mkikubaliana, wewe unaweza kukubaliana na mumeo, tumuue mtoto wetu huyu mmoja ili tuwe matajiri, serikali itakuacha? Si mmekubaliana wewe na mumeo? Kuna utaratibu.
Kwa hiyo sasa katika hili jemedari, Hivi ambavyo mmezungumza, ina maana FCC watakuja na kauli tofauti na hii ya leo ambayo wamezungumza, kwa sababu watafuatilia.
Sawa, kuna sheria kwenye nchi. Kama kuna hoja zikawasilishwa vizuri na wakaona kwamba hapa bwana kuna tatizo, watasema hapa kuna shida, fanyeni hivi, fanyeni hivi, simple tu. Hapo hapo tunapojaribu kufanya sio kumkataza GSM kudhamini wala sio Young Africa kudhaminiwa, ni kutengeneza utaratibu ambao utatoa haki sawa, kutaondoa sintofahamu kwa pande zote mbili.
Utaondoa sintofahamu kwa pande zote mbili.